Utajiri wa The Boss Lady kutokea SA unazidi kuwa gumzo, na hii hapa ni kutokana na makubwa ambayo anazidi kuyafanya kwenye maisha yake. Moja kati ya gari ambayo ni ndoto ya wasanii wengi kutokea Afrika, lakini pia TZA Tanzania, wasanii wengi wamekuwa wanatamani pia kumiliki gari za kifahari kama hizi hapa ambazo Zari the Boss Lady ameendelea kuzinunua. Sasa ebana, hivi ndivyo mambo zinavyokwenda, na Zari siku zote anafanya kile ambacho anaona yeye kinampa furaha. Mara ya mwisho pia nakumbuka alinunua moja kati ya gari pia ya gharama sana, ambayo gharama yake tulitajiwa kwenye milioni 400 fulani hivi, ukikonvert za kibongobongo ndio unaweza ukaipata ile gari. Ikawashangaza watu wengi sana, na si tukaamini maybe pale ndio mbio za sakafuni zimeishia ukingoni, kumbe bado safari ya kununua gari za kifahari inaendelea kwa mrembo kutokea Uganda anaitwa Zari the Boss Lady. Watu wengi pia wanajiuliza pia, hivi Zari huu mtonyo unautoa wapi? E bana, Zari ana michongo mingi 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 sana, na moja kati ya michongo ambayo amekuwa anaifanya pia ni haya madili ya ubarozi, lakini pia bado ana pesa mingi kwa sababu hata wanaume ambao wamezaa nao pia sio kinyonge, unajua zile matumizi mingi zinatolewa. So nafikiri kwa hiki ambacho Zari anaendelea kukifanya, sisi tunaweza tukasema ana deserve pia kuitwa boss lady kama anavyojiita mwenyewe, kwa sababu mambo mengi ambayo Zari anafanya yako nje kabisa ya watu ambavyo wanafikiria. Moja kati ya gari ambazo watu wengi ama wasanii wengi basi nimekuwa ni ndoto yao ni pamoja na aina ya gari hii ambayo tunajuzwa hivi kwamba ni gari mpya ya Zari the Boss Lady aina ya Ferrari, na hizi ni moja kati ya gari chache sana hapa barani Afrika, especially nyumbani kwetu TZA Tanzania. Hapa sijui nani anayemiliki gari hii. Bana, kibongobongo si tuko na ndinga yetu Rolls Royce ndo tunatamba nayo kutokea kwa mtu mzima Chibu D Diamond Platnumz, gari ambayo unajuzwa pia kwamba mpaka inaingia hapa nyumbani kwetu Bongo ilikuwa imetumia kama shilingi bilioni 2 hivi za kibongobongo. Just imagine bwana, mkoko ulikuwa umetumia kiasi hiko cha pesa mpaka unaingia hapa nyumbani kwetu Bongo. Kuna comment ama kuna ujumbe wa jamaa ambao nilikuwa napita nao hapa. Huyu jamaa amempongeza sana Zari kwa hivi vitu ambavyo anavifanya, kwa sababu moja kati ya furaha yetu vijana wengi ni pamoja na mandinga bwana. Vipi? Hakuna gadingi mwenye nyumba, ila kuna baba mwenye gari siku hizi bwana. Wanasema hivyo. Siku hizi wanasema yupo mama mwenye nyumba alafu kuna yule baba mwenye gari. So Zari bwana ameamua kwa mama mwenye magari na majumba yote sawa. Lakini pia kuna washikaji kitaani wanasema kunaga pombe inauzwa bukuji. So hivi yani ukipata kunaga gari nyumba inauzwa bukujero Sema sio poa wanangu, kama tunapotezana hivi. So hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Ukipata nafasi ya kuenjoy, make sure that unafanya hivyo. Yeye anaitwa Dharina Hassani kutokea Uganda, moja kati ya maboss lady ambao wanaisumbua sana Afrika. Oa, noma sana. Mwite Mama Tifa huyo hapo. Na nimeona pia watu wengi wanasema, tulisikia pia Diamond Platnumz alizungumza kwamba ana wish pia kununua gari aina ya Ferrari anytime, pia wakati huu ambao anaagiza madege. So nafikiri huenda akaachana na hizo plani za kununua Ferrari, kwa sababu mara mama Zari the Boss Lady ametuonyesha mkoko huo hapo mpya kabisa akiwa ameuvuta. So sidhani kama kuna hiyo haja ya kuhangaika na Ferrari ambayo unajua pia amenunua X kweli. So Chibu bwana inabidi aendelee kupambania majindege ambayo tumekuwa tunayasubiri pia kwa hamu, ili tuje tusambe nayo nyumbani kwetu Bongo hapo, cause kwenye ndege huko ndio itakuwa story nyingine bwana. Noma sana. Unaruhusiwa pia kumpongeza Zari the Boss Lady kwa hiki ambacho ameamua kukifanya kama mwanamke wa shoka mwenye upambanaji wake. Bwana Zari anaingiza pesa mingi sana. Michongo yake ukiifuatilia pia ni madiri marefu. So achana na hizo story, unahisi kudanga na nini. Sema kama udangaji pia wa akili basi so kesi.
Mara kuna ule udangaji mwingine upande wa pili, da noma sana. Oya, endelea kunitumia ujumbe wako, mimi niendelee kuenjoy pia saa hii kutokea Hot Chamber. Kazini wako niko hapa kusubiri kile ambacho utashare na mimi. Sema leo tumpongeze tu Zari kwa hiki ambacho amekifanya. Ni Mkoko in Town, kazini wako mimi naitwa Samba, hapa naitwa HOT Chamber, Hot Chamber. See you next time. Make sure that unazungumza na mimi other tell you before, pia namna ya kunitumia ujumbe. Twende sawa.